Kwa mujibu wa mwongozo uliowanadi wenyeviti wa mitaa wa mwaka 2019 umeelekeza kwamba kila inapofika baada ya miezi 6 mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na kamati yake ya siasa na wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya wapate fursa ya kujadili utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyotekelezwa kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kikao kinategemewa kufanyika tarehe 16 cha kujadili mambo yaliyofanyika katika halmashauri yetu. Lakini kabla ya kufanya hivyo, kamati ya siasa kwa niaba ya wajumbe wa halmashauri kuu tumeujiwekea utaratibu, maana maelekezo hata ya mwenyekiti ambaye Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishaelekeza kwamba chama kishuke kwa wananchi, kishuke kwenye miradi ili kuona kazi zinazoendelea kulingana na fedha zinazotolewa na serikali. Kwa hiyo leo Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu wa chama tumekuja kukagua mradi wa SGR kama chama ngazi ya wilaya, ambako kipande hiki cha mjini kati hapa kinachoendelea ili CCM tuweze kujua kazi iliyopo. Utakapokaa tarehe 16 wakiwa wanaangalia taarifa kwenye makaratasi, walinganishe na kazi walioikuta katika yale maeneo.
Kwa nini mradi wetu tunaita ni ujenzi wa reli ya kisasa? Kwanza itakuwa ni reli ambayo ni pana ukilinganisha na ile reli ya zamani. Reli ya zamani ilikuwa ina upana wa mita 1, ila ya sasa hivi ina mita 1.435. Kwa huo ni utofauti tayari ambaye inasababisha kwamba reli yetu sasa inakuwa stable na inaweza kukimbia kwa kasi kubwa tofauti na ilivyokuwa awali. Na pia reli yetu itakuwa inakimbia kwa umbali wa kilomita 160 kwa lisaa kwa treni za abiria na kilomita 120 kwa lisaa kwa zile treni za mizigo. Na pia reli yetu itakuwa inatumia umeme. Itakuwa ni reli ya umeme. Zamani reli yetu ambayo tunayo mpaka sasa hivi inayotumika ni reli ya diesel, inatumia mafuta ya diesel. Lakini sasa hivi kwa kuwa sasa tumeshasema ni reli ya kisasa, basi sasa hivi tunahamia kwenye umeme. Na hii yote utekelezaji wa ujenzi unasimamiwa na shirika la reli chini ya serikali ambayo inatekeleza ilani ya chama kwamba tutakuwa na uendelezaji wa miundombinu na utendaji katika shirika la reli. Pia sasa hivi tunaendelea na utoaji wa ardhi kwa baadhi ya maeneo na pia na fidia kwa wale watu ambao wameshalipwa, ambao wameshafanyiwa uthamini katika maeneo yao husika. Katika eneo letu la Nyamagana mradi umekava jumla ya kilomita 21. Hiyo ni kwa mradi mzima kwa wilaya ya Nyamagana. Na katika hizo kilomita 21 kuna kilomita kadhaa ambazo tumeshalipa, lakini na zingine tunaendelea na malipo. Na pia wiki ijayo pia tutaendelea na malipo, kwani malipo yanafanyika hatua baada ya hatua. Kama kwa sasa hivi tumeshalipa zaidi ya bilioni 21 katika ambayo ni sawa na wananchi 1128 sasa hivi wameshakamilishiwa malipo. Lakini pia kuanzia wiki ijayo tunategemea kuanza malipo ya bilioni 50 ambayo tunategemea pia kuendelea kuja kwa ajili ya kufanya hayo malipo. Kwa hiyo malipo ni hatua endelevu na ambayo baada mtu akishafanyiwa uthamini basi anakuja kufanyiwa malipo ya mali ambazo zimetwaliwa ili kupisha ujenzi wa mradi wa SGR. Na mpaka hivi sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshafikia asilimia 39.71 ya mradi mzima katika kipande chetu hiki cha tano cha Mwanza Isaka. Lakini pia mradi wetu huu tuna mkandarasi anaendelea na ujenzi wa miundombinu tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi mkandarasi anaendelea na ujenzi wa tuta, kama tuna kwa nyuma pale nadhani mmepita mmeona, mkandarasi anaendelea na ujenzi wa tuta, anaendelea na ujenzi wa stesheni, ujenzi wa vivuko vya maji, ujenzi wa vivuko vya watu na vivuko vya wanyama. Lakini katika mkoa wa Mwanza kwa ujumla, mradi wetu una jumla stesheni 10 kwanza kwa kuanzia hapo. Lakini katika mkoa wa Mwanza tuna jumla stesheni 5. Na Nyamagana ni mojawapo ya wilaya ambayo ina stesheni kubwa katika mradi wetu wa SGR, ambaye ni stesheni ya tunaita Mwanza Central, tutaenda kuiona. Hiyo ndio itakuwa stesheni yetu kubwa katika mradi wetu huu wa SGR. Lakini pia tutakuwa na karibu yake hapa Nyamagana, sehemu ambayo itakuwa inafuata kwa ajili ya stesheni itakuwa ni Misungwi Fela. Kwa ujumla kwa mkoa wa Mwanza tuna stesheni 5, ambayo moja itakuwa ni Mwanza Central ambayo ndio tutaenda kuiona, nyingine itakuwa ni Misungwi Fela pale, inayofuata itakuwa kuna Mantare, kutakuwa kuna Bukwimba na pia kutakuwa kuna Malya. Hizi kati ya stesheni 10, stesheni 5 zipo katika mkoa wa Mwanza kulingana na ule wingi wa watu uliopo na mahitaji yaliyopo katika maeneo. Treni yetu itakuwa na ubebo wa kubeba mzigo mkubwa ukilinganisha na zamani kwa mara moja. Kwa pia kwa wakazi wa Mwanza ni fursa, kwa Wakati wa mwanzo labda tulikuwa tunapata changamoto kusafirisha mizigo mingi kwa wakati mmoja, lakini kwa sasa hivi tutakuwa tunasafirisha mizigo mikubwa, na kuna sehemu ya kukusanyia mabehewa yenye mizigo pale Fela ambaye ni jirani tu, tutakuwa na hiyo stesheni. Kwa tutakuwa tunakusanyia mizigo pale, and then mabehewa yanapita, yanaungwa, yanasafirishwa kwenda sehemu husika ambapo yanatakiwa kwenda. Na tunategemea usafiri pia itakuwa ni rahisi kwa sababu na biashara zitazidi kukua, kwa sababu unasafirisha mzigo wako siku hiyo na unafika siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ni kufungua na kuanza kuuza.
Nipende kuwapongeza sana na nimpongeze sana yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais kwa maono makubwa ya CCM, kwa sababu huu ni utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi, na tunaamini kwamba mradi huu unakwenda kufungua fursa kwa kanda yetu ya Ziwa pamoja na jiji la Mwanza. Ukiangalia kabisa katika ukuaji wa nchi siku zote waga ni miundombinu. Leo hii mtaona kabisa kwamba tunajenga miundombinu mikubwa ikiwa ni pamoja na SGR, kwamba kama watu tayari walikuwa wanaweza wakaagiza mzigo kutoka Dar es Salaam ukafika hapa kwa siku 5 mpaka 6, sasa hivi watatumia masaa 8 mpaka 9 au 10 wameshapokea mzigo wao. Lakini kwa maana ya kuifungua Mwanza tayari tuna meli ya kisasa ambayo ina maana watu wa kutoka Uganda, Kenya wanaweza kufika hapa kuchukua mizigo yao na kuingiza kwenye meli na kufika kwenye maeneo yao. Lakini kwa maana kwamba kwa sababu treni hii itatumia umeme, ndio maana pia tuna bwawa la Mwalimu Nyerere. Huu ni uwekezaji mkubwa. Na ndio maana tunasema kwamba wenzetu kazi yao ni kupiga kelele sana wapinzani, lakini ukiangalia kuna jambo linafanyika. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapongeza sana na niwatakie kila la heri katika utekelezaji huu, na niwahakikishie tu wananchi wa Mwanza kwamba Chama cha Mapinduzi kiko kazini. Sisi hatuwezi kuwa tunazungumza maneno bila vitendo, na kwa sababu tayari meli SGR hii inaonekana, basi nafikiri itakuwa ni historia ya jiji la Mwanza. Ukiangalia kwamba tayari kuna bwawa la Mwalimu Nyerere, kuna SGR, na hata hapa tu Butimba mbele yetu kuna bwawa kubwa la kuvuna maji. Kwa hiyo tunaamini kwamba ndani ya miaka 5 ijayo Mwanza itakuwa, sababu haiwezi kukua Mwanza bila miundombinu. Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi tumejiridhisha na ujenzi unavyoendelea na kwa hizi 30%, lakini wito wetu kwenu kwamba mjitahidi kuwa wazalendo kama tunavyosema, lakini vile vile sio lazima uishi mwaka kesho mwezi huo ambao umesema, tunaweza tukaufanya ukaisha mapema zaidi. Mimi mradi huu utaenda vizuri. Baada ya kusema hayo, mimi nikupongeze sana mkuu wa wilaya kwa kazi kubwa unaoifanya. Mimi najua kwamba hakuna malipo mazuri duniani ukiwa hai au ukiwepo kwenye madaraka mpaka uondoke ndio unasema ilikuwepo, lakini sisi tunakupongeza ukiwa hai na ukiwa madarakani. Kazi nzuri inaendelea, niwapongeze sana mkurugenzi na wataalamu wenu, lakini kipongeza sana Chama cha Mapinduzi kata ya Mkuyuni chini ya mwenyekiti wake. Mungu awabariki sana Mheshimiwa Diwani, kwa kweli unaupiga mwingi sana, nafikiri nchi 25 itabaki. Tunaridhika na wewe.